Boniface Nyangindu Butondo atafuatiwa na Mheshimiwa Muharami Shaban Mkenge. Mheshimiwa Francis Isaac Mtinga ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Na mimi naanza kuungana na wenzangu kwanza kukupongeza wewe Spika wetu wa viwango kabisa kwa namna ambavyo bunge letu hili tukufu ambavyo umekuwa ukiliendesha kwa umahiri na busara ya hali ya juu sana. Hongera sana Mheshimiwa Spika Dr. Tulia Ackson. Lakini naomba nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo rais huyo ameendelea kukonga nyoyo za Watanzania na hasa kwa kuhakikisha kwamba anaendelea akina mama kuwatua ndoo ambao wamehangaika kwa muda mrefu sana na tatizo kubwa la maji. Na kwa kweli sisi Watanzania tunamtakia kila laheri na afya njema rais wetu, aendelee kutuletea maendeleo katika taifa letu hili la Tanzania. Lakini naomba nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri Aweso pamoja na Mheshimiwa Mahundi, naibu waziri, katibu mkuu pamoja na DG wa TARURA kwa namna ambavyo kwa kweli RUWASA kwa namna ambavyo kwa kweli wamekuwa wakisimamia vizuri sana katika eneo hili la sekta ya maji. Watanzania wote wanaiona kasi yenu, utendaji wenu, na kwa kweli sisi kama wabunge tunaridhishwa sana kwa namna ambavyo mmekuwa mkishirikiana na watendaji wa ngazi za chini, lakini kwa namna ambavyo mnashirikiana pia na sisi wabunge katika maeneo yetu mbalimbali. Lakini naomba nitumie fursa hii kumpongeza injinia wetu wa mkoa wa Shinyanga, dada Juliet Payovela, lakini nimshukuru sana pia injinia wangu Dickson Pamazima, huyu ni meneja wa TARURA wa wilaya Kishapu. Hawa wote kwa kweli wamekuwa na ushirikiano mkubwa na sisi wabunge na hasa mimi mwenyewe katika eneo la jimbo langu, lakini na watendaji wa halmashauri na viongozi wengine katika wilaya yangu ya Kishapu. Na hii unaweza ukaona kwamba miradi katika wilaya ya Kishapu imekuwa ikienda vizuri sana, lakini kwa sababu ya ushirikiano mkubwa wa RM pamoja na DM katika eneo langu hili la Kishapu. Mheshimiwa Spika, nataka tu niseme kwamba mpaka sasa Kishapu tangu mwaka 2020 mpaka hii 23, hali halisi ya upatikanaji wa maji kutoe ilikuwa ni asilimia 39 katika kipindi cha mwaka 2020, lakini kwa sasa tuko asilimia 76. Ni hatua kubwa sana. Hili ni jambo ambalo wengi wa wanakishapu wanaona ni ndoto, ni jambo ambalo hawaliamini katika macho yao, lakini pongezi zote tunaomba tumrudishie Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwa mama kwa kweli anaona umuhimu wa kuweza kuwasaidia na kuwatushia ndoo akina mama wa Tanzania. Sasa tuna miji kama Maganzo inapata maji ya Ziwa Victoria, Bunambiu, kuna kata ya Mwadui Luhumbo, kuna Uchunga, kuna Wela, Ukenyenge na mji wetu wa Mhunza ambao ni makao makuu ya wilaya ya Kishapu. Haya maeneo tunapata maji ya Ziwa Victoria. Lakini haitoshi, ipo miradi ambayo sasa hivi inaendelea kutekelezwa. Naomba tu nitaje baadhi ya miradi. Upo mradi wa Nyenze Mwang'oro hadi Kabila, Idukilo Iguma Ngobo ambayo ina thamani ya bilioni 2.5. Mradi huu unaendelea mpaka sasa na huu ni mradi wa maji ya Ziwa Victoria. Lakini upo mradi wa Ipeja Itilima, Ikonokelo, Ikoma na Ipeja. Huu ni mradi mkubwa na wenyewe ni wa thamani kubwa ya bilioni 3.1. Ni mradi ambao sasa hivi unaendelea pia kutekelezwa. Lakini upo mradi wa Mwashinongela, huu ni uchimbaji wa visima na Dulisi. Hii ni miradi ambayo inatekelezwa kwa sasa, japokuwa kuna changamoto ya upatikanaji wa maji, lakini naamini kwamba tutawasiliana na Mheshimiwa Aweso ili katika usanifu utakaokuwa unaendelea tuone namna ambayo tutaweza kuwaokoa hawa watu wa kata ya Seke Bugoro, na ikiwezekana sasa tuongezewe bomba pengine kutoka Old Shinyanga, ili mradi tuongezee uwezo wa kuweza kusambaza maji katika maeneo hayo, kwa sababu maeneo hayo yako karibu sana na Old Shinyanga. Lakini upo mradi wa Wela, Wila, Mataga na Mwanulu, ni mradi ambao unaendelea mpaka sasa hivi na huu ni mradi mpya. Hii ni miradi ambayo inakwenda. Upo mradi mkubwa wa Igaga Mwamashele, unakwenda Mwamanota, unakwenda Lagana. Ni mradi mkubwa wa bilioni 6.5.
Kampuni ya Emirates mpaka hivi tunavyozungumza iko site inaendelea na kazi. Ni mradi mkubwa wa maji ya Ziwa Victoria. Lakini huko mradi wa Ndoleleji Mwamalasa Mwakipoya wa bilioni 1.6, mradi wa maji usambazaji wa maji katika mji wa Maganzo milioni 250 unaendelea. Lakini mradi wa usambazaji wa maji Mwamalasa Mwamashimba mradi 101, lakini pia kuna mradi wa Ngundangali Seseko, mradi wa Mangu Kiloleli Mwashinongera na Bulekela milioni 156. Hizi tumeomba fedha za usanifu, na Mheshimiwa Aweso tunaomba utupatie hizi fedha ili mradi tuone namna ambavyo tunaweza tukaamua ni mradi gani tutapeleka maeneo hayo, kwa sababu uchimbaji wa visima virefu inaonekana kama unashindikana. Ikiwezekana tutaomba tuchimbiwe mabwawa katika maeneo haya. Lakini kuna mradi wa Mwamalasa Somagedi Mwagala Nkulu ambao huu na wenyewe nimeuzungumzia. Lakini mradi wa Nhobora Jijongo milioni 510 unaendelea, na mradi wa kutoka Munze kwenda Mwabusiga na wenyewe unaendelea. Kwa sababu muda hautoshi, naomba nizungumzie baadhi ya changamoto. Mradi wa maji, amini kwamba miradi ya maji ambayo inafadhiliwa na mfuko wa maji wa taifa imekuwa na changamoto kubwa. Fedha zimekuwa zifiki kwa wakati, na hii imesababisha kuchelewesha miradi mingi ambayo iko chini ya mfuko wa fedha hizi. Na kuomba sana Mheshimiwa Waziri, hili jambo uone umuhimu wa kuweza kufuatilia ili mradi mfuko huu utoe fedha kwa wakati na miradi iweze kutekelezeka kwa wakati. Lakini kuna tatizo kubwa, kuna changamoto pia ya gari. Juzi nimepewa na Engineer Juliet gari moja kuukuu. Nina gari moja lililochoka sana. Kwa hiyo hili ni tatizo kubwa. Ninakuomba Mheshimiwa Waziri, kwa wilaya ya Kishapu tupatie gari jipya ili mradi kazi ziweze kutembea sawa sawa. Lakini kuna swala zima la certificate zinapokuwa zimekuwa raised na ziko tayari, tatizo kutokutoa, kutokulipa fedha kwa wakati kwa fedha ya miradi yote. Hili limekuwa ni tatizo sugu, na kuomba Mheshimiwa Waziri hili lisimamie ili certificate zinapokuwa raised na zilipwe kwa wakati ili mradi miradi iweze kutekelezeka kwa wakati. Lakini jambo jingine ni maeneo ambayo,
Kengele ya pili imeshagonga Mheshimiwa, dakika moja malizia.
asante sana Mheshimiwa Spika. Lakini maeneo mengine ambayo nikitaka kuzungumzia ni maeneo ambayo hasa ya miradi ambayo ni ya zaidi ya bilioni 1. Kumekuwepo na tatizo kubwa sana kwenye msamaha wa kodi, VAT exemption. Ninaomba Mheshimiwa Waziri, miradi mingi sana imekuwa ikichelewa kutekelezwa kwa sababu ya ucheleweshaji wa upitishaji wa hii VAT exemption. Ninaomba sana hili lizingatiwe, na hii itasaidia sana miradi kukamilika kwa wakati, lakini hata wakandarasi hawa tuwahurumie, wakati mwingine tunawaingiza katika mufilisi pasipokuwepo na sababu. Kwa hiyo baada ya kuzungumza hayo, ninaunga mkono hoja. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana.